Tarehe 13 Julai mwaka 1985, dunia ilishuhudia matamasha makubwa mawili kwa wakati mmoja. Moja lilifanyika London, jingine Philadelphia. Wasanii wakubwa duniani wa wakati huo wakiwemo Queen, U2, Madonna,
And you can dance.
Dire Straits na David Bowie walitumbuiza bila malipo kwenye jukwaa moja kama ishara ya mshikamano, Live Aid. Maonyesho hayo ya kipekee yaliyopeperushwa moja kwa moja katika vyombo vya habari duniani yalifanya tukio hilo kuwa la kihistoria. Zaidi ya watu bilioni 1.5 katika zaidi ya nchi 150 walitazama maonyesho hayo ambayo yalichukuliwa kama ishara ya mshikamano wa dunia. Lengo: kukusanya fedha kwa ajili ya Ethiopia ambayo ilikuwa inakabiliwa na baa la njaa lililowaacha mamilioni ya watu katika hatari ya kufa njaa. Lilikuwa zaidi ya tamasha, ulikuwa wakati ambapo ulimwengu uliungana kwa lengo moja. Hata hivyo, leo viongozi wa dunia wanaimba wimbo tofauti kabisa. Mnamo mwaka 2025, Marekani na mataifa ya Ulaya yamepunguza ufadhili wa misaada maendeleo, hatua ambayo inaonekana kwenda kinyume na malengo ya Live Aid. Licha ya mwelekeo huu wa kupungua kwa mshikamano wa dunia, Live Aid ulikuwa wakati wa kipekee. Wakati migogoro ya kibinadamu ikiendelea duniani, swali linaibuka tena: kitu gani kimetokea kwa hisia ya uwajibikaji wa pamoja?